Hujua maana ya kila sauti. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Wapendwa wa taifa la Mungu, leo ni sherehe ya Pentekoste. Tunakamilisha rasmi kipindi cha Pasaka. Katika ibada hii ya misa tunaendelea kujiombea na kuombea wale wote ambao wanahitaji msaada wa sala zetu, wale pia ambao wanatufuata wakiwa nyumbani through Facebook pamoja na nia zao, tukiombea pia kanisa sikukuu hii ya leo. Tumtolee Mungu nia zetu na pia tukubali kwamba sisi ni wakosefu, tuombe Mungu msamaha. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana nakuomba Maria
mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie. Pamoja naye Roho Mtakatifu katika utukufu wake, anaishi na kutawala milele yote. Amina. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema.
Tuombe. E Mungu, wewe unalitakasa kanisa lako lote lililo kati ya makabila na mataifa yote kwa fumbo la sikukuu ya leo. Eneza mapaji ya Roho Mtakatifu popote duniani na zile karama ulizozitoa tangu mwanzo wa kuhubiriwa Injili hata sasa uzieneze kwa juhudi ya waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, "Tazama, hawa wote wasemao si Wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Waipeleka roho yako, E Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako, E Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako, ewe Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako, E Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Na tutaimba. Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako, e Bwana, Yesu ni Bwana, isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyeshewa Roho mmoja. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru.
Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yelele, yelele, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yelele, yelele, haleluya.
Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waumini wako, uwatie mapendo yako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yelele, yelele, haleluya, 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 haleluya. Yelele, yelele, haleluya.
Pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Sehemu ya Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane
Utukufu kwako Ee Bwana.
sura ya 20 aya ya 19 hadi 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Wapendwa wa taifa la Mungu, Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa hiyo kama tunavyofahamu wote na tulisema mwanzo wa ibada hii, leo kanisa linaadhimisha sikukuu au sherehe ya Pentekoste, na tunamaliza siku 50 tangu tulipoanza sherehe za Pasaka. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaanza kipindi cha kawaida. Hata kama kesho takuwa na sikukuu ya Maria mama wa kanisa. Watu wengi wanasema kwamba leo ndiyo sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa, birthday of the church. Wengine wanasema hapana, siku ya kuzaliwa kwa kanisa ni Siku ya Alhamisi Kuu, kwa sababu ndio tulikuwa na the institution of the Eucharist, na hakuna kanisa kama hakuna Eucharist. Lakini pamoja na hayo yote, tumekuwa tukisherehekea uzima mpya katika kanisa. Tumemiminiwa Roho Mtakatifu, na huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, anatuunganisha na Mungu, sisi na Mungu, na sisi kwa sisi. Na chama kilikuwa kinaitwa Sisi kwa Sisi, tuongee kuhusu hicho chama. Lakini sisi na Mungu, alafu sisi kwa sisi. Na Roho ni kwa ajili yetu sisi wote. Roho wa Mungu sio kwa ajili ya kanisa fulani au labda watu fulani au taifa fulani, ni kwa ajili ya sisi wote wana wa Mungu na taifa la Mungu. Pentekoste ni mwanzo wa taifa lililojaa Roho Mtakatifu. Na ningependa tujiulize hii swali sisi ambao tuko hapa na wale ambao wanatufuata wakiwa nyumbani, kwa sababu siku 50 zimeisha tangu tulipoanza kusherehekea ufufuko wa Kristo. Kuna mabadiliko yoyote katika maisha yetu? Kwa sababu ule mwaka huu, hata kama hii Pasaka ilikuwa sema ya ajabu, kwa sababu hata wale tungetamani kubatiza tulikuwa tumewaandaa, hatujafanya hayo. Lakini tumesherehekea Pasaka Easter last year tulikuwa nayo. Ukiangalia wale mko hapo wachache, wengi mna miaka zaidi ya 10 sijui na mingapi, mmekuwa mkisherehekea Pasaka kila mwaka, hata mimi. Is there any change? Have we grown? Umeenda pale ulikuwa last year 20, last year ilikuwa 2019, sasa 2020 hivyo hivyo. Is there any improvement? Ni muhimu tujiulize kama have we become any better. Ili ujiulize kama wewe umekuwa mtu wa chuki, hiyo chuki imepungua. Ile ulikuwa unakasirika last year ama before tukianza Pasaka, hiyo hasira, siku hizi nasikia watu wakisema makasiriko, sijui ni Kiswahili cha kutoka wapi. Mambo hayo yote, is there any change? Kama umekuwa na wivu, huo wivu ile ulikuwa unalewa, huo ulevi bado uko kwenye hiyo level. Kama ni ulafi, sio tu ulevi na ulafi. Is it the same level? Kama hakuna mabadiliko, then there is a problem. Kwa hiyo taifa la Mungu, hii Pasaka inatakiwa kila wakati we become better than we were yesterday. Kwa hiyo tuombe kwa ajili yetu, tuombe huyo Roho huyo huyo ili aweze kutubadilisha. Kama tumesikia katika wimbo wa katikati leo, amesema kwamba waipeleka roho yako e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Hata kuna ile sala, uje Roho Mtakatifu uzienee roho za waumini wako, na hapo mwisho tunasema kwamba utume huyo Roho, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Kwa hiyo tunaomba huyo Roho pia na sisi pia aweze kutugeuza. Roho wa Mungu anatupatia karama nyingi vile tumesikia katika somo la pili. Na hakuna mtu hata mmoja ambaye hana karama au kipaji cha Roho Mtakatifu, hata mmoja. Shida yetu labda inakuwa kama hujui karama yako, aidha hujachochea hiyo karama, ama labda kwa sababu ya kiburi au maringo. Unajua kuna watu wako hapa, wengine hata wale mnatufuata nyumbani, mtu anaweza kuwa hata ana kipaji labda cha kuimba, alafu anasema sasa nikisimama pale watu watafikiria ama watasema namna gani. Na ni muhimu kuomba hata pia tuweze kujua hata miito ambayo Mungu ametuita nayo, sababu labda Mungu alitamani niwe daktari, alafu kwa sababu sikusikiliza sauti ya Mungu nikaenda kuwa father. Na kama labda ningekuwa daktari, hata labda ningekuwa nishajua dawa ya corona saa hii. You never know. Kwa hiyo ni muhimu unajua, labda Mungu alitamani uwe polisi, lakini ukakuwa secretary. Baada ya kukaribisha watu vizuri, unaongea kama polisi vile. We have. Kwa hiyo tunaomba Mungu ili aweze kusaidia, ili tuweze kujua Mungu anataka nini na maisha yetu. Kuna watu wengi wanaweza kufanya mambo mengi, lakini hawafanyi hayo kwa sababu labda hawajajua vizuri. Na tunaomba basi Mungu siku hii ya leo, huyo Roho ambaye alimiminia hao watu, hiyo jumuiya ambao walikuwa wamekaa mahali kwa sababu ya woga, lakini Roho aliposhuka wakafanya kazi kubwa. Basi Mungu atusaidie ili tuweze kuwa mashahidi, tuweze pia hata kubadilisha wengine na kuwahudumia kwa furaha. Ili kama wewe ni daktari, hudumia watu kwa upendo. Kama ni mwalimu, fundisha kwa furaha. Kama ni dereva, beba watu kwa utaratibu. Kama kila mtu na ile wito ambao Mungu amemuita nao. Basi tuombee hata kanisa la Mungu, Na karama, tuombe ili Mungu atusaidie hii Pentekoste ya mwaka huu tuweze kugundua ile kazi ambayo Mungu anataka tufanye na tuifanye kwa bidii na tuchangamke tukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi.
Awe pia na
Basi tusimame ili tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi. Akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa. Akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, kaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Mungu wetu, tunakushukuru siku hii ya leo tunapoadhimisha sikukuu hii ya ujio wake Roho Mtakatifu. Tunakushukuru pia kwa ulinzi wako tunapofikia mwisho wa mwezi huu wa tano, umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa baraka zako pamoja na changamoto ambazo tunapitia. Tunajiombea sisi ambao tuko hapa, tunaombea wale wapendwa wetu ambao wako nyumbani, wale pia wametutumia nia zao, tukiomba kwa ajili ya familia zetu zote, utupe amani na umoja na upendo. Tukiliombea kanisa ili lipate nguvu ya kueneza habari njema, tukisali kwa ajili ambao pia wale ambao ni wagonjwa, wale wanapitia changamoto nyingi, wale ambao wanapoteza imani au matumaini, uwe nasi kwa sababu bila wewe hatuwezi kitu. Kwa hayo na mengine yote ambayo yako katika roho zetu, tunasali pamoja na mama yetu Bikira Maria ambaye ni mama wa kanisa, tukisema Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, wewe uliye asili ya wema wote, usikilize sala zetu, yale yote tumeomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tukitaka kushirikiana na wale ambao wako nyumbani ambao hawana nafasi ya kumpokea Kristo katika mwili na damu yake, we want to pray for them and with them, an act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself fully to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele, nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu, ninakupenda Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele, nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Umenitendea mengi mema yasiyo idadi, nitakushukuru Bwana, e Baba Muumba wangu. Nikiyakumbuka yote, machozi yanimwagika, ni machozi ya furaha, ni machozi ya upendo. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele, nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu. Ninakupenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele, nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakisema matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Tuombe. E Mungu, umelijalia kanisa lako mapaji yako ya mbinguni, uilinde neema hiyo uliyotujalia, ili mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyoyapokea yasitawi daima, nacho chakula cha Roho kituongezee ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa baraka sikukuu hii ya Pentekoste za pekee. Mungu Baba aliye asili ya nuru aliangaza leo akili ya wafuasi na kuwapelekea Roho Mtakatifu. Yeye awape baraka na kuwazidishia daima huyo Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Roho Mtakatifu aliwashukia wafuasi kama ndimi za moto. Tunaomba azitakase roho zenu na mabaya yoyote na kuziangaza kwa nuru yake. Amina.
Amina.
Roho Mtakatifu aliwaunganisha watu wa lugha mbalimbali kutoka imani moja. Tunaomba wadumishe ninyi katika imani hiyo na wawezeshe kumuona yeye mnayemtumaini. Amina.
Amina.
Na baraka yake Mwenyezi Mungu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunawatakia siku njema ya Pentekoste, wale ambao wako hapa, wale ambao wanatufuata kutoka nyumbani, na tuendelee kuomba ili kanisa liendelee kufanya kazi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nendeni na shindeni katika amani na furaha ya Kristo.
Tumshukuru.